Kuna historia Yanga wameitengeneza siku ile. Sio unakaa tu watu wanakuja wanalopoka lopoka tu wanashindwa kuzungumza. Kwa sasa hivi duniani namba tatu bora Ladha Kiboka.
Bana we, namba 3 bora
Ladha Kiboka duniani kwa sasa.
duniani Hiyo ichukulie kwako Young Africans, namba 3 bora ni
Ladha Kiboka duniani, kwa sababu songei hivi hivi. Nitafutie namba 3 duniani ndani ya dakika 90 kapiga cross 17 kama utampata Jafeti.
Hivi hizi takwimu mnazitoa wapi wana Yanga?
Sasa macho.
Macho anaona. Mimi nadhani ilikuwa uwanjani. Waliokuwa kwenye TV wameona vizuri zaidi. Ndani ya dakika 90 Chadrack Boka amepiga cross 17 duniani sasa hivi hakuna.
Sasa na magoli yale.
17.
Kamwaga maji mara 17. Nitafutie kama kuna namba 3 hiyo duniani, sio Afrika, duniani.
Unajisikia ufahari kiasi gani kuwa na mchezaji ambaye hivi sasa amempita Mbwana Ali Samatta kwa idadi ya magoli ambayo ameyafunga kwa ushiriki wake wa michuano ya CAF? Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Na ndio maana nimekuambia, nimekuja huko, nimekuambia Yanga siku ile kaenda kuweka rekodi nyingi. Chama kaweka rekodi yake, kafikisha goli 21. Sawa? Anakuwa mfungaji wa muda wote Afrika, mtu wa 5. Na watu anaoshindana nao waliobaki mbele wote sasa hivi wanauza matikiti.
Kivipi?
Mputu anauza matikiti, wote washastafu, kabaki Chama ndo anaendelea. Kwa hiyo naona kabisa Clatous Chama anaenda kuchukua nafasi ya kwanza. Ya pili, rekodi aliyoweka katika timu zote za Afrika. Hakuna timu iliyowafunga wa Ethiopia mara mbili goli 6-6, Yanga peke yake. Mwaka 98 Yanga anampiga Asante George goli 6 uwanja wa Uhuru. Mwaka 2024 Yanga anakwenda anampiga yule benki ile, sawa, goli 6 ndani ya Afrika hii hakuna. Ndio maana nakwambia Yanga ameenda kuweka historia yao.
Historia kubwa.
Historia kubwa ndani ya Afrika hii haipo, na ndio timu iliyoenda hatua ya makundi kwa goli 17. Hakuna yoyote.
Bana Salumu, Turudi kwako.
Naam. Naam.
Mchezaji Stefan Kiazizi katoka benchi na kaenda kufanya majukumu ambayo aliagizwa. What's a comment kwa Stefan Kiazizi?
Kwanza nikwambia Ziki ni mzee kama nilivyokuambia. Unapozungumzia Ziki unaizungumzia ubora wa Yanga. Na utaona Anzia amefunga magoli mawili, alifunga magoli mawili. Sio yule ambaye anashangilia kwa mbwembwe. Uliona kwamba yeye ni mwendelezo wa kufunga. Umeelewa? Kwa hiyo hatukuwa sababu yoyote kushangilia magoli ya Azizi, si kupanda kwenye meza. Jana kuna watu kushinda mechi ya jana, ukweli kufanya makundi, wamevunja meza.
Wamevunja meza.
Kisugu aliruka mpaka kavunja meza. Ni nyumbani kwake. Alafu leo anakuambia ashangilii kwa kawaida. Yanga hashangilii kwa group stage.
Mzee Chembela, watani zako pia wamecheza na wao wamefuzu kupita hatua ya makundi kwa upande wa shirikisho barani Afrika. Uliwatazamaje? Uliwatazama vipi wapinzani wa Simba Sports Al Ahli Tripoli ambao walikuja Tanzania wakiwa wamejizatiti kukabiliana na Simba Sports, lakini haijafua dafu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nashukuru kwa kuniuliza swali hilo. Mimi nilishaongea toka mwanzo kwamba Simba hii ya sasa hivi itakuja kusumbua, na narudia tena kuongea, Simba ile itasumbua, umeona, kwa sababu spidi yao na utafutaji wao wa mpira umeona haujabadilika, ni ule ule nilioongea mimi. Bado umaliziaji tu, umaliziaji bado sana, umeona, kwa sababu hamna watu wenye akili pale mbele wakaizungumza wakafanya kitu kama yule alifunga goli la tatu, yule kichwa chake kinafanya kazi. Alikuwa anakwenda na watu watatu, mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, mmoja yuko kulia, yeye yuko katikati. Akasema hapa mimi nikitoa mpira kwa mtu yoyote hapa lazima atakuwa offside, hawa tutakuwa tuwamalizi, ngoja niende mimi mwenyewe. Kaenda mwenyewe hatua mbili, kashuti goli. Sasa ile akili ndio inatakiwa ile, brother Jafet, akili kama ile ndio inatakiwa. Wao watakuja kusumbua, lakini bado hawajafikia kipimo chao.
Bado
Mimi nataka niwaangalie tarehe 19
Oktoba
wakikutana na
wanaume wa Tanzania na wanaume wa Tanzania na Afrika
kilicho bora zaidi,
au Young Africans.
Ndio maana yake bana. Wewe ukikataa makataa tu, kwa sababu kukataliwa alikataliwa Mtume bana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akahama kwao.
Akaenda nchi nyingine. Umeona hiyo? Sasa kukataliwa Yanga hapa ni jambo la kawaida. Lakini brother, Afrika Yanga wanaiogopa. Mimi nakwambia kweli, hizo timu zilizoingia Afrika wanaiogopa, wanasema ukienda kucheza na Yanga uwe makini. Kwa sababu kuna watu, wewe angalia kile kikosi alichopanga, watu wote walipiga kelele, Gamondi bwana, Gamondi bwana, Gamondi bwana, lakini umeona wafanya kazi. Eh? Watu wanasema oh, Aucho hayupo. Pale kuna mtoto wa Kiruguru. Dimba lile kali control kwa kweli lile. Ndio Mkude.
Mkude Simba.
Mkude. Mkude yuko sawa. Wale Simba tu wanasema oh, kaisha mpira wake kaisha. Mkude yuko sawa, amefika kwa watu wanaocheza mpira na yeye sasa hivi anacheza mpira.
Anaenda mkosaji yale. Anaenda
Yuko vizuri.
Yuko vizuri sana. Umeona? Simona kazimudu dakika 90.
Bana, nirudi kwako kabla sijamalizia kwa Nasoro. Kibu Dennis alisikika sikika kwenye tetesi tetesi zile kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Pengine labda moja ya sababu ya Young Africans kumtaka mchezaji huyo ni kile alichokionyesha katika mchezo wa jana.
kumtaka Kibu.
Dennis Kibu Dennis
Kumtaka Kibu. Nani wewe ulipata habari wapi Yanga anamtaka Kibu?
nilizipata kutoka kwa Insta live ya Ali Kamwe.
Ah, basi alikulisha matango pole.
Sasa aliwalisha wengi na wewe ukiwemo.
Ndio wanasema ndio, na ndio maana mkaingia cha mimi nilikuwa najua hatuna vile sisi. Umeelewa? Kikubwa tu Jafet ni kwa kitu kimoja kwamba tuwapongeze Simba wameweza kuqualify kwenye makundi. Unaona ndio jambo kubwa zaidi ambalo tunahitaji Tanzania kwanza, you know? Isipokuwa tu wao waboreshe kikosi chao, na nimemuona najua alikuwa bwana Mpenzi nani Elia Mpanzu, unaona kama kweli watamchukua wakaboresha kikosi chao, lakini bado huwezi compete na Yanga. Ninachoweza kuambia Yanga ipo klabu bingwa, kuna mahadhi ya klabu bingwa na mahadhi ya shirikisho. Unapozungumzia mpira klabu bingwa leo, kuna watu wameza vichwa. Hao wale drop leo kwenda kucheza shirikisho hiyo, sio kwamba walipenda. Kuna watu wanapanda. Usifikiri kila siku utabaki juu. Kuna watu wanakuja. Aidha utabaki pale utakuta watu wanakushusha au wewe utaporomoka kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo tuseme tu hawa wote ambao wanacheza shirikisho wame drop, wameshuka kiwango. Na ndio maana waliopanda sasa lazima wazungumzie klabu bingwa baada ya kupanda. Waliopanda juu kuna klabu bingwa, nimekwambia.
La Mpanzu limekuuma Nasoro. Tugeuzie kamera kwa Nasoro.
Picha ile tu, si kama picha ya nini ile.
La Mpanzu limekuuma Nasoro. Kwa nini hasa unahisi limekuuma la Elie Mpanzu?
Mimi la Mpanzu halijaweza kuniuma.
Maana ametaja huyu Sulaika kakunja ndita.
Mimi la Mpanzu haliwezi kuniuma kwa sababu mimi nishazoea kuona watu, siwezi kumtamani.
Ulikuwa unamtamani mchezaji huyo Elie Mpanzu, wanamuita hii winga machachari.
Sisi hatuwezi kumtamani mchezaji. Sisi hatuwezi kumtamani. Ila na sisi hatudanganywagi.
Amwezi kwenye lipi?
Sasa unaambia Mpanzu, unanitajia Mpanzu kaja usajili gani? Usajili umefungwa. Watu wanacheza ligi. Unanitajia Mpanzu wewe.
Kwani wamesema wameshamsajili?
Wewe ndio unaambia Mpanzu.
Mimi nimekwambia limetajwa jina la Mpanzu, umekunja sura.
Wenyewe wanasema.
Wenyewe wanasema hadi msemaji wao nimemsikiza ndio anachoongea, ila kudanganywa wamezoea. Hata Manzoki alikuja tuliambiwa kasajiliwa. Kwa hiyo utaniambia Mpanzu.
Kwa una mashaka
Sina mashaka, ndio kawaida yao.
kwamba alikuja kama mgeni rasmi?
Ndio kawaida yao. Ndio kawaida yao kushikiwa akili. Si ushaelewa? Sasa Yanga mambo kama huwezi kukutana nayo. Akaja mchezaji eti kwa ajili ya kupiga kura au kaja mchezaji kuja kushangilia. Yanga hiyo haipo.
Hilo alipo kabisa.
Yanga hiyo haipo. Sasa tudanganywe hivyo.
Kwa heshima yako mzee Chembela, wewe leo ndo unatufungia kipindi. Lipi unalo la kuambia wananchi? Lipi unalo la kuambia wanasimba, wadau wa michezo ambao furaha yao kubwa sasa hivi ni kuwa hatua ya makundi shirikisho pamoja na klabu bingwa?
Mimi ninachozungumza nilizungumza toka mwanzo kwamba Simba kwenye makundi ataingia, lakini kwenye robo haendi, na akienda nimekwambia uje kuchukua red card kama hii. Unakumbuka?
Simba akienda fainali, nakumbuka na unarudia tena leo
Unakumbuka kwanza nilikwambia akienda robo finali njoo asubuhi asubuhi mapema hapa, njoo chukua red card.
asubuhi na mapema
Njoo chukua, hata kama sikujaniona nipigie simu, labda bibi yako anaweza kanizuia nikakutumia hivyo hivyo red card, hapo ukaja ukaionyesha hapa, jamani ametoa
red card. Yaani hapo unamaanisha kwamba
pale, ndio mwisho wake
wao wanakwambia wameshasafisha njia hapa, wameshasafisha njia.
brother, pale nakwambia ndio mwisho wake. Kwani si kawaida yao? Kwani si waliwesha moto wapi South Africa? Walisema sisi tunakwenda, waliwesha moto South Africa. Kwa hiyo mimi ninachosema nashukuru, lakini wakae wajitahidi wa nini wale forward wao wakae sawa, ili wapate kuchukua ile hela ya mama, kwa sababu mama kafungua benki kwa ajili ya wanawe. Sasa isiwe kwamba kaka mkubwa tu ndo anachukua hela nyingi, kaka mdogo anachukua hela ndogo. Hapana, wana Simba wakae fresh, Na Mungu atawajalia, muona mwakani, labda mwakani ataleta ushindani kwenye ligi.
Mimi nikushukuru sana. Malizia wewe.
Nitoe
Bana, kuna 5,000 yako hapa.
kila atakayecheza na Yanga
Nakupa mimi. Kwa sababu gani?
au misimu ya karibuni,
Hii hela imetoka United States of America. Kwa hiyo mimi sipendi kuila peke yangu.
kila atakayecheza na Yanga
Kama una 10,000, una 5,000, chukua 10,000.
atakuwa mbovu, kwa sababu hakuna atatoka salama, na maneno haya ya ubovu hayatokwisha leo.
Ka change.
Na mtu wa mwisho kudhihirisha Yanga tena timu mbovu ni tarehe 19 Oktoba. Kaa utaona wanaume na wavulana.
Hiyo dabi.
Tunazungumzia hiyo.
Hiyo dabi.
Yanga tena Wasomali wabovu. Kacheza jana tuna watu gani? Wabovu. Sisi tunapiga. Wakitupiga wabovu ingekuwaje? Ingekuwa tumepigwa na bovu. Tumewapiga wabovu, tunachowaambia wasubiri. Kila anacheza na Yanga msimu atakuwa mbovu. Na mtu wa mwisho kuwa mbovu katika Yanga tarehe 19 Oktoba.
Mimi nikushukuru sana.
Hii message peleke waambie.
Umeenjoy, umefurahi. Nenda.